Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Wasikilizaji watukufu wapendwa, popote mlipo, nasiha yetu katika siku hii tukufu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni juu ya sababu ambazo zinaweza kusababisha amani ikosekane. Sababu ya nne au jambo la nne ambalo linasababisha ukosefu wa amani ni umaskini au ufukara. Umaskini unasababisha ukosefu wa amani. Zamani mtu atakapojihisi kwamba hana haki katika sehemu ile, au uchumi wake uko chini, au hayafikii malengo ya kukimu maisha yake, basi huingiwa na chuki katika moyo na kusababisha ukosefu wa amani. Ndipo nakumbuka maneno ya mmoja katika wanavyuoni wakubwa, Al-Imamu Shafi'i, asema, zamani utakapoona ufukara umekwenda mahali, basi tabiri kwamba na uchafu wa moyo pia utakwenda mahali pale. Ufukara, umaskini wa kupita kiasi, watu kutupwa, kutojaliwa katika maisha yao kunasababisha chuki na ukosefu wa amani katika nchi. Ndipo tamuona Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi katika jumla ya uongozi wake, utamuona hata wale watu duni wa chini ambao wao ni maskini, hali yao ni nyonge, utamuona Mtume alikikaa na wao. Wakati mwingine kile kichache duni ambacho kwamba wewe wakiona ni duni, lakini yeye Mtume akila pamoja na wao, ili kuonesha kwamba ajali umaskini wao, anajali hali yao duni ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Ndipo tamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko tayari kunywa maziwa pamoja na wale ahlusufa ambao walikikaa msikitini. Mtume yuko tayari kukaa na tabaka ya chini kabisa katika wale maskini na kuwasaidia na kuwanyooshea mikono ili waweze na wao kukimu maisha yao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe maisha mazuri, atupe mali ya halali, atupunguzie umaskini katika jamii zetu ili tuweze kuishi kwa amani na hali nzuri.